Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaendelea na kukumbushana mawili matatu katika jambo la dini yetu. Siku yetu hii ya leo Jumanne, huyo tukisomeana masala ya kifiqhi na bado tupo katika zile sunan al-adhan. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumeshaeleza suna saba za adhan, ikiwa ya kwanza ni at-tartil, rafu'u saut, ya tatu taskinu ar-ra'a wa fatuha fi takbirati ula wa taskinuha fi takbirati thaniya, ya nne tukasema at-tathwib fi adhan al-fajr, kusema neno as-salatu khairun min nawm, ya tano tarji' na ni kuleta muadhin shahada kabla hajaleta kwa jahr. Asadis wadhu al-muadhin isbihi al-musabbihatayn fi udhnayhi au ismakhayn. Ya saba tukasema iltifatu inda hayy ala fi al-adhan, wakati kusema hayy ala salah hayy ala falah, atakuwa muadhin ageuke huku na kule. Suna ya nane tukasema al-ijabatu min al-mustami' fi al-adhan wal iqama walau min junubin, japo kuwa ni mtu katika hali ya janaba. Suna ya tisa an yaqula ba'da sama'ihi shahadati thaniya, an yaqula ba'da sama'ihi ash-shahadatu thaniya, yani muadhini akawa anaadhini akisema ashhadu an la ilaha illa Allah ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah ya pili, au ikakusudiwa shahada ya pili ni shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Anayejibu adhana anatakiwa aseme maneno yafuatayo kama kwamba yeye na yeye anakiri kama alivyokiri mwenye kuadhini. Kwa hivyo baada ya kusikia hiyo shahada la ilaha illa Allah ya pili au ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, naye anasema wa ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na kwa siyaki ya hii riwaya ambayo hii ninalosema ni riwaya ya Imam Muslim, inaonyesha kwamba ni katika shahada ya nini? Ya ar-Rasul, kwamba ile ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muadhini akiadhini akifika eneo kama hilo, basi unatakiwa wewe mwenyewe pia useme wa ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Useme namna hiyo. Yani muadhini akiadhini ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wewe unasema ashhadu anna Rasulullah, kisha uandamize tamko hili wa ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil islami dina, kama ilivyokuja katika riwaya mbalimbali, na hii tulisoma ni riwaya ya Imam Muslim. Inasemwa vipi? Anna man ata bihi ghufira dhanbuhu, mwenye kutamka hivyo husamehewa dhambi zake. Mwenye kutamka hivyo, yani muadhini akasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ili mbali na kujibu adhana, yeye baada ya kujibu akaandamia tamko kama hili, ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, afu akasema maneno ya moja kwa moja radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Basi kwa kusema hivyo ghufira lahu dhambu, anasamehewa madhambi yake. Kwa hiyo ni fursa hizo za kusamehewa madhambi. Kwa hiyo adhana ndio maana jambo kubwa sana. Kwa muadhini na waadhini tu atalu a'naqi yawm al-qiyama, daraja yao kubwa sana. Mungu amewapamba kipambo maalum. Wewe unaojibu pia advantage yako ni hiyo, kufutiwa madhambi. Kwa hiyo tusidharau wakati adhana inaadhiniwa. Mara nyingine adhana inaadhiniwa tu Ibilisi anaingia kati, ndio anakuletea story nzuri, maongezi mazuri. Unaweza kuwa mtu ndio alikuwa anakutafuta na kuona time ile. Kwa hiyo ikiwa ni mtu ambaye muelewa, unamkumbusha sababu ya adhana, tusikize adhana. Ikiwa mtu si muelewa, basi utamsikiliza kisha utajibu baada ya adhana kwa namna kama hiyo, kwa sababu ni sehemu au opportunity ya kufutiwa dhambi. Wa ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Hiyo ni sunna ya tisa. Sunna ya 10, Ibdalul hay'alati bil hawqalati lilmujib, ibdalu alhay'alati bil hawqala lilmujib, kubadilisha lile tamko la hayya ala sala au hayya ala falah kwa yule anayojibu bil hawqala, kwa kusema la hawla wala quwwata illa billahi alazim. Hii ni maarufu katika kujibu adhana. Kuna kujibu adhana, muadhini anaposema na unasema kama vile vile, isipokuwa kwenye kipengele hichi tu. Ni sunna wewe ile sehemu mara akisema Allahu Akbar na unasema Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna rasulullah, utazidisha ile dua tuliyosema. Lakini itapokuja hayya ala sala, wewe unabidi useme la haula wala quwwata illa billah azim. Ndio maana yake ibdalul hayya ala bil hawqala lil mujib, kwa yule ambaye anajibu adhana aseme namna hiyo, abadilishe, asiseme hayya ala sala na akasema hayya ala sala basi, la, abadilishe kwenye hayya ala sala aseme la haula wala quwwata illa billah azim. Wa baadhi ulama, na baadhi ya wanachuoni wakasema al afdalu, iliyokuwa bora zaidi, aljamu baina hayya ala wal hawqala, iliyokuwa bora zaidi ni kukusanya zote mbili, yani muadhini akasema hayya ala salah na yeye ukasema hayya ala salah, kisha ukasema la haula wala quwwata illa billah azim. Aljamu baina amrayn ni jambo bora zaidi, al afdal min babi afdalia au aulawia ni kukusanya yote mawili. Lakini ikiwa umetaka kutosheleka na moja, basi ubadilishe kwenye hayya ala salah useme hayya, useme la haula wala quwwata illa billah azim. Hiyo sunna ya 10 katika adhana ya kuadhiniwa. Sunna ya 11, an yaqula almujibu, aseme yule mwenye kuijibu adhana, inda tathwib, wakati wa kuleta neno la kuvutia watu kwenye thawabu. At-tathwib, kuleta neno la kuvutia watu kuja kwenye thawabu. Pale anaposema muadhin katika salati alfajri au ile swala ya kuadhiniwa ya kwanza kuwa, anaposema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Na hii asili yake ni Sayyidina Bilali alikipita kuamsha watu swala, na akifika dirishani kwa Mtume pia usema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Mtume akamwambia ijaluha fil adhan fajr, Mtume akamwambia ijalie neno kamili katika adhana ya alfajiri. Sasa wengine ndio wakachukua kiasi kwamba anaweza akaweka eneo jingine lolote, lakini sisi itibaa sunna tumeona tuweke kama alivyoweka mwenyewe Mtume sema alfajiri. Kwa hiyo wengine kujalia kwamba ijalie katika adhana ndio ukaambia as-salatu khairul amal. Tasikia wengine wafanya namna hiyo, as-salatu khairul amal. Lakini kisunna ni kujalia asubuhi na kusema as-salatu khairu minan naum, ndio jambo ibara aliyoridhia Mtume swalla salam, ndio mwambie Bilal aijalie katika adhana. Sasa mwenye kujibu adhana atakusikia maneno kama hayo, akasikia as-salatu khairu naumi, anajibu vipi? Anachotakiwa kujibu kama ifuatavyo, aseme sadaqta wa bararta, katika baadhi ya riwaya wa barirta, lakini wa bararta ndio sahihi kilugha. Wa bararta wa bil haqqi nataqta wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Aseme maneno hayo, sadaqta wa bararta, yani umesema kweli na umetakashia. Wa bararta bil haqq wa bil haqqi nataqta, na kwa haki umeitamka kwamba salatu khairu minan naum. Wa ana, na mimi pia, ala dhalika min ashahidin, juu ya hicho unachokisema wewe ni mwenye kushuhudia, ni katika wenye kushuhudia kwamba ni kweli umesema kweli. Kwa hiyo sadakta, umesema kweli, wa bararta, na umefanya jambo jema kwa kusema hivyo. Wa bil haqqi nataqta, na jambo la haki umelitamka. Wa ana ala dhalika min ashahid, na mimi juu ya hilo ni wenye kushuhudia. Na kuna suna nyingi zinaandamia hapo, lakini sio mahali kwake kuzieleza. Ukienda katika vitabu vya fiqh wameziweka nyingi sana. Kuna kitabu kinaitwa Al-Mukhtasar Sahih Bukhari, ameweka hizo katika hashia Mukhtasar Sahih Bukhari, ameweka sahibu hashiyatu I'anatu Talibin, vitabu maarufu katika vitabu vya fiqh. Ukienda huko utakuta suna nyingi zimeelezwa Uzitaje hapo kwamba ukishasikia awal adhana tu useme marhaban biqaid adlan wa bisalati marhaban wa ahla, kisha useme marhaban bihabibi wa qurrati aini. Unaposikia nini, unapokuwa ile yusana yaqul yuqabbila ibhamai yusannu.